Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji kabisa wa HBTV, lakini pia ambaye umekuwa ukifuatilia kidogo kuhusiana na masuala ya Tunda, mrembo ambaye aliwahi kuiteka Instagram akaifanya iweze kusimama.
Mrembo ambaye alikuja kwa kasi sana Instagram, lakini kwa sasa hivi ametulia sana, amepoa sana, amekuwa mkimya, hasikiki.
Amekuwa mkimya, hasikiki. Bwana,
Instagram na yenyewe ikatulia kwake. Unajua ukiwa una trend sana Instagram afu ukatulia, na Instagram na yenyewe inatulia.
yeah.
Kwa hiyo na watu wanatulia, wanakusahau, wanakuja mtu mpya zaidi yako.
Yani ikikuwa
Afu ukija kurudi, inatakiwa sasa urudi na kitu kipya.
yeah, kipya. Sasa hivi Tunda karudi na kipya ambacho sisi tunasema ni kipya kwa sababu tunakiona, ila yeye anakataa, hahitaji.
Kipya. Yeye anakataa, anakuambia sina. Yani sio hahitaji. Sina hicho kitu hana.
Wakati unaona anacho.
Wakati wewe unaona, yeye mwenyewe anakuambia hana. Tuseme ana uvimbe.
Bwana, bongo raha, bongo raha ambao unaonekana, ambao yeye hataki, ana tumbo tu tuseme, ambalo linaonekana, ila yeye anakataa.
Jamani, Tunda ana uvimbe. Tunda ana uvimbe ambao unaonekana. Ana tumbo kubwa, anashiba sana.
Anashiba sana.
Sana.
Anashiba sana. Bwana, ni hatari. Tunda bwana, watu wadau wale ambao wanajua na wanaona wanaamini ana ujauzito mkubwa tu.
Lakini yeye anakuambia sina, nimeshiba.
Hana ujauzito. Mwanazima atatusaidia kupitia hii video na picha ambazo anaziona. Je, ameshiba ama ni ujauzito?
Ndiyo. Ama ni ujauzito, ama ni ana ugonjwa wa tumbo. Nini ile mtu ukiwa na tumbo kubwa unaitwa ugonjwa.
Ama linajaa ugonjwa fulani hivi ambao unafanya maji yanafanya tumbo lijae.
Imeisha hiyo, tusubiri atupe jibu.
Ni hatari.
Tunda ana nini?
Ana ujauzito ama ana ugonjwa?
Kwa hiyo sisi hatujui, kwa sababu sisi tukisema tunaona ile pale ni kitu fulani, yeye anakuambia sio.
Yeah. Anakataa.
Anakataa.
Anatulazimisha macho yetu yawe kama yameona kitu ambacho sio.
Sasa hapo tufumbe na macho.
Yeah. Tufumbe na macho ili tusione mazima.
Tufumbe na macho. Tusione mazima.
Kuna kitu ninajiuliza mara nyingi, nimezoea kuona wanawake wengi wakiwa na ujauzito wanakuwa proud na ujauzito wao.
Ndio.
Kwa Tunda imekuwa ni tofauti, japo sisi tunaamini ni ujauzito, tumefumba macho kama nilivyosema, sometimes kujisahaulisha, lakini still bado macho yanaona kama nao.
Ndio. Unavumba ujui, kumbe unajua. Yaani uelewi.
Unajifanya hujui alafu unajua. Ushakuona unamchukia mtu, unamchukia alafu unasikiliza nyimbo zake sana.
Sana.
Alafu watu wakija wanajifanya kama husikilizaji.
Usimpende huyu jamaa, namchukia, toa bwana, badilisha. Lakini watu wakiwa hawapo kabisa na wanakuona yule jamaa anasikiza ngoma ya mtu fulani, lakini anakuambia huyo mtu afanye nini?
Yeah. Hampendi, hamsikilizie.
Hampendi. Ndo Tunda
Tunda ni hatari. Ujauzito wanawake wengi wanapenda. Kwa nini wanawake wengi wanapenda ujauzito?
sana. Kia Mungu.
Yeah.
Yaani ni unajua wengi wanakuambia ukitaka kuwa mkubwa lazima upitie mateso fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wana ile kitu kwamba nikiwa na mtoto nitakuwa najivunia sana.
Yeah.
Na mimi nitakuwa naheshimiwa na watu.
Okay. Kwa hiyo inakuwa ni kama ndoto ya mwanamke.
Ndoto ya mwanamke kwamba nitapata heshima fulani kupitia mtoto.
Yeah, okay.
Kwa hiyo unajua kuna watu wengine sawa hatuna basi, hatuna.
Yeah.
Usitegemei kwamba watu wote wananiheshimu. Kuna wengine wananidharau.
Yeah, sure.
Yule mtu fulani sana.
Haupendi una kila mtu anajiona.
Yule si nini nini sana. Lakini ukishashusha mzigo, fulani na respect. Alafu sasa wadada wengi sasa, wadada wengi tulivyo kwa sasa hivi.
Yeah. Anatupa siri mwana HAS_BILLION. Ehe, tupe tupe hiyo.
Wadada wengi tulivyo kwa sasa hivi. Yaani tunapenda, tunatamani. Yaani nikiwa na mwanaume yoyote, awe chuo, awe nini, nikibeba mimba kwa sasa hivi story. Zamani ilikuwa dili nikipata na.
Yeah, zamani nilikuwa nasikia kwamba watu wakipata ujauzito walikuwa wanaziondoa, especially wadada masista du.
Yaani naona kama vile ugonjwa wa ukimwi. Yaani mimba kwa kama vile ukimwi yani.
Oh. Yaani vile nauogopaga na wao walikuwa wanaogopa hivyo.
Yaani mpaka washikaji waliokuwa nao wanakukimbia sasa.
Yeah, wanakuona kama vile
Yule kashaisha huyo. Lakini kwa
oh, fashion inakuwa ni ya mwaka 2012.
yani unahisi ukiwa na mtoto huna fashion. Yaani unakuwa ushapita na wakati.
Walikuwa na hayo mambo.
Lakini kwa sasa hivi yani mtu ndo ana yani ni ile respect sana yani.
Mwanamke akipata ujauzito anahisi like amekuwa mwanamke kweli.
Yaani unaweza ukazana ukaendelea na mambo yako yale yale na maisha yakaendelea, lakini sasa zile dharau za nyuma zinakuwa zinaisha na unakuwa unafanya vizuri zaidi ya mwanzo pale ulipokuwa pale.
Maisha yakaendelea. Na nimeona watu wanafanya vizuri. Yeah. Majukumu yanamfanya pambane, Lakini pia anamfanya akili yake ikomae, anaanza kuwaza mambo mazito.
Superwoman.
Sio kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Kwa nini Tunda anashindwa kuona hili?
Hapo sasa hayo ni mambo yake yeye.
Ni mambo ya Tunda.
Kwa sababu Tunda tufumbie macho.
Labda
Tunda yeye anakuambia hana mimba.
Hana mimba. Kwa tukubaliane tu na kile anachokisema yeye.
Tufumbe macho.
Nakubali. Tunda ni moja kati ya warembo ambao mwanzoni walikuwa wanasikika kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia walikuwa wanaonekana sana kuvaa baadhi ya nguo ambazo watu walikuwa wanazikataa, wanasema hizi nguo zinamdhalilisha, zinafanya nini. Sasa hivi hana hayo mambo.
Na Tunda alishapata skendo ya kutoa mimba.
Ilikuwa ni skendo.
Ilikuwa ni skendo. Ile sasa hatuna uhakika. Maana unaweza kumuuliza yeye akakwambia sijawahi.
Hakuna jambo kama hilo. Na pia tuibakishe kuwa skendo. Si unajua?
Iwe skendo kwamba ilikuwaga.
Ibaki kuwa skendo. Lakini mimi nilichokipenda kwa Tunda kiukweli kabisa, tukiacha na labda yeye kukubali ama kutokukubali, kitendo cha Tunda kukaa kimya vile kwangu imekuwa ni vizuri. Kinamuonesha sasa hivi amekuwa anafikiria. Unaweza kushangaa huko anajenga mjengo. Sinajua zile. Yeah, ama unaweza kushangaa labda kule alipo sasa hivi yuko kwenye maandalizi ya mambo mengine makubwa zaidi.
Lakini ana duka lake Tunda la nguo.
Duka la nguo.
Za watoto.
La watoto. Bwana, Mwenyezi Mungu amjalie huyu anayekuja. Yeah, bwana ni noma sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri. Wewe kitendo cha kufungua duka umelionaje?
Sana. Hapo ni Tunda, hapo tunampa heshima, tunampa support. Unajua ukipata support ya watu wengi, support ya fans wako, support ya familia yako, na familia yenyewe ikiwa na kusupport, unapata nguvu ya kufanya kitu fulani. Unajua Tunda ana jamaa yake.
Yeah, ndugu zake, watu wa karibu.
Jamaa zake, ndugu zake na watu ambao wanamzunguka.
Nimependa
Vile vile ana marafiki ambao wanampa idea ya kufanya kitu. Japokuwa sisi tunamuona akili zake ni zile zimekaa 2 sky, 3 sky, 1 sky, lakini ana akili fulani hivi akiamua kuifanya anaifanya kama ya kukaa kimya, lakini anakuambia sina mimba ila anayo.
ambao ni wafanyabiashara pia. inamsaidia.
Lakini Tunda ana plani nyingi sana yeye mwenyewe katika akili yake. Japokuwa wabongo, sisi wabongo tukimwangalia mtu, yani tukimvaa tu hivi tukakutana na mtu, huyu ni mtu fulani 1 2 3.
Yeah, tunakuwa tunaweka confirmation zetu moja kwa moja.
Lakini kumbe yeye mwenyewe akili zake anazijua zilivyo. Mpaka ikafikia hatua ya kufungua duka la nguo, ni ana duka lake la nguo za kwa ajili ya watoto, anauza mabegi, nguo fulani, vile vile ana ni kama vile kuna nguo zingine za watu wazima za kina mama. Naona kama vile anajipiga picha kwenye duka akiwa ameweka. Kwa kabisa najua kabisa kwamba hizi ni za watoto, hizi ni za watu wazima.
Nimempenda bure Tunda wetu kwa sababu pia unajua sasa hivi tasnia ni kama vile imeingiliwa na ushindani wa mambo mengine. Mwanzoni tulikuwa tunaona labda waigizaji Bongo Movie is all about Bongo Movie. Yaani hata wewe nadhani ulikuwa ni mfuatiliaji wa Bongo Movie sana. Lakini sasa hivi kuna mziki, mpira unakuja juu. Sasa hivi tunaona pia kuna baadhi ya mashindano mengine mengine, Unitalent, sijui nini nini, vinakuja vitu vingi kiasi kwamba inaanza kupunguza nguvu kwa namna kama hiyo. Yaani competition inakuwa ni kubwa, watu wanahamisha mapenzi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweza kufungua pia biashara, mimi naomba nimpongeze. Ila mimba hapana, atangaze tu kama ipo.
Mimba hana, sio kama Amber Lulu. Amber Lulu yeye anakuweka wazi, ninayo.
Ametangaza.
Ninayo hii hapa.
Bwana, Has Billion, kazi yetu ni kuendelea kukusogeza karibu na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Of course ni masaa 24 na tutahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita.
Na nne ndani ya siku 7,
Tukuhakikishie tu ya kwamba ukisha subscribe na ukabonyeza alama kikengele, hakuna habari ambayo itakupita.
Na nifanye kitu kimoja kabla ya kumaliza kabisa.
Ndio.
Bana Tunda, popote ulipo. Popote ulipo.
Yeah, mrembo wetu Tunda.
I'm proud of you.
Yeah, we are proud of her. Kwa lipi?
Hana kitu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.